Tunaanzia jijini Dar es Salaam na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Hatimaye mahakama yatupilia mbali pingamizi la Freeman Mbowe. Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi imetupilia mbali pingamizi la kwanza kwamba maelezo ya mshtakiwa wa pili Adam Hassan Kasekwa yaliandikwa nje ya muda. Uamuzi huo umetolewa katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Jaji Mustafa Siyani ameeleza anakubaliana na jamhuri kuwa mazingira yaliyokuwepo yana mantiki kuwa walikuwa wakiendelea na upelelezi. Amesema amechelewa kuhojiwa kwake kulikuwa na sababu za kisheria chini ya kifungu namba 51 kifungu cha kwanza sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mahakama Kuu Division ya makosa rushwa na uhujumu uchumi imetupilia mbali pingamizi la kwanza kwamba maelezo ya mshtakiwa wa pili Adam Hassan Kasekwa yaliandikwa nje ya muda. Na taarifa kutoka huko Songwe, anayedaiwa kuwa mlinzi wa Suma JKT ashambuliwa na wananchi. Emmanuel Myela mwenye umri wa miaka 35 anadaiwa kuwa mlinzi wa Suma JKT amelazwa baada ya kushambuliwa na wananchi alipokuwa akivizia wanaosafirisha bidhaa za magendo kutoka nchini Malawi. Mashuhuda wamedai kulikuwepo na askari watatu bila sare wakiwa na pikipiki, ambapo walimkamata mtu mmoja aliyedaiwa amebeba magendo. Yaliyotokea mabishano yaliyotokea hapo, raia wengine kupambana nao. Ilielezwa askari wawili walifanikiwa kutoroka. Ni taarifa kutoka Songwe. Emmanuel Miela mwenye umri wa miaka 35 anayedaiwa kuwa mlinzi wa Suma JKT amelazwa baada ya kushambuliwa na wananchi alipokuwa akivizia wanaosafirisha bidhaa za magendo kutoka nchini Malawi. Na taarifa kutoka mkoani Morogoro, mwalimu mkuu mbaroni kwa kumpiga mwalimu mwenzake. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mkuyuni Musa Basila mwenye umri wa miaka 46 anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kumpiga hadi kumng'oa jino mwalimu Witness Clemens mwenye umri wa miaka 31. Basila anadaiwa kumshambulia Witness kwa fimbo na ngumi hadi kumjeruhi. Chanzo cha ugomvi wao bado haijajulikana. Kamanda wa polisi mkoani Morogoro Fortunatus Muslim amesema Witness ametibiwa na uchunguzi unaendelea kumfikisha mahakamani mtuhumiwa. Ni taarifa kutoka Morogoro. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mkuyuni Musa Basila mwenye umri wa miaka 46 anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kumpiga hadi kumng'oa jino mwalimu Witness Clement mwenye umri wa miaka 31. Na taarifa kutoka jijini Mbeya, ahukumiwa kunyongwa kwa kumuua mkewe ili atajirike. Mateso Wilson mwenye umri wa miaka 34 mkazi wa Mjele wilayani Mbeya amekutwa na hatia ya kumuua na kumnyofoa matiti na masikio ya mkewe Zaina Mela. Amefanya tukio hilo Aprili 22 mwaka 2017 akiwa na wenzake ili wapeleke kwa mganga wa jadi ili waweze kupata utajiri. Hakimu mkazi mfawizi mahakama ya hakimu mkazi Mbeya Zawadi Leiza amemhukumu kunyongwa hadi kufa baada ya kuridhika na ushahidi uliowasilishwa. Hukumu hiyo imetolewa Oktoba 20 mwaka 2021 kwa kuzingatia ushahidi wa mshauri na wazee wa mahakama. Ni taarifa kutoka jijini Mbeya. Mateso Wilson mwenye umri wa miaka 34 mkazi wa Mjele wilayani Mbeya amekutwa na hatia ya kumuua na kumnyofoa matiti na masikio ya mkewe Zaina Mela. Alifanya tukio hilo Aprili 22 mwaka 2017 akiwa na wenzake ili wapeleke wakapate mali kwa mganga. Na taarifa kutoka huko nchini Kenya, Rais Kenyatta aondoa marufuku ya kutembea usiku. Rais Uhuru Kenyatta ameondoa marufuku ya watu kutembea usiku ambayo yaliweka tangu Machi mwaka 2020 ili kupambana na COVID-19. Uamuzi huo umetangazwa kwenye sherehe za mashujaa baada ya kupungua kwa maambukizi ya virusi vya korona nchini Kenya. Ameagiza utekelezaji wake uanze haraka iwezekanavyo. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Rais Uhuru Kenyatta ameondoa marufuku ya watu kutembea usiku ambayo aliiweka tangu Machi mwaka 2020 ili kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Na taarifa kutoka nchini Brazil, Rais wa Brazil kushtakiwa kwa uhalifu dhidi ya binadamu. Rais ya ripoti ya uchunguzi inasema rais wa Brazil Jair Bolsonaro anashutumiwa kwa mfululizo wa makosa ya uhalifu wa kibinadamu juu ya namna anavyoshughulikia janga la COVID-19. Ripoti hiyo ina uchunguzi ni ya zaidi ya miezi 6 imebaini kashfa mbalimbali ufisadi serikalini. Rais Bolsonaro ameshutumiwa kwa kushindwa kudhibiti virusi ambavyo vimeua zaidi wa Brazil 600,000. Taarifa hizo zimemtaka Bolsonaro kukabiliwa na mashtaka 9 ikiwemo kushtakiwa kwa mauaji na mauaji ya kimbali dhidi ya vikundi vya wenyeji. Ni taarifa kutoka nchini Brazil. Rasmi ya ripoti ya uchunguzi inasema rais wa Brazil Jair Bolsonaro anashutumiwa kwa mfululizo wa makosa ya uhalifu wa kibinadamu juu ya namna anavyoshughulikia janga la COVID-19. Na taarifa kutoka nchini Afghanistan, mjumbe wa Marekani nchini Afghanistan atangaza kujiuzulu. Mjumbe maalum wa Marekani kwa Afghanistan Zalmay Khalilzad ametangaza kuondoka na kujiuzulu wadhifa wake kufuatia namna mbaya ya Marekani katika kujiondoa nchini Afghanistan. Mjumbe huyo anakosolewa kwa kutofanikisha mazungumzo ya amani kwa kundi la Taliban pale yalipoanza wakati utawala wa Rais Donald Trump. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, Zalmay Khalilzad atakuwa kando baada ya kuhudumu kwa nafasi hiyo kwa zaidi ya miaka 3 katika tawala zote za Trump na Joe Biden. Kiti chake kitakaliwa na Thomas West. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Mjumbe maalum wa Marekani kwa Afghanistan Zalmay Khalilzad ametangaza kujiondoa katika wadhifa wake kufuatia namna mbaya ya Marekani katika kujiondoa nchini Afghanistan. Na taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini yasitisha matumizi ya Sputnik V. Afrika ya Kusini imezuia matumizi ya chanjo ya COVID-19 kutoka Urusi ya Sputnik V kwa madai inaongeza hatari ya kupata virusi vya ukimwi kwa wanaume. Shirika la Afya Duniani WHO halijaidhinisha Sputnik V kwa matumizi ya dharura, lakini imekuwa ikitumika katika mataifa 45 ikiwemo Zimbabwe na Namibia. Taasisi ya Gamaleya ambayo imetengeneza chanjo hiyo imeahidi kuthibitisha kwa kuiongoza na maambukizi kama itavyodaiwa na madai ya nchi ya Afrika ya Kusini. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini imezuia matumizi ya chanjo ya COVID-19 kutoka Urusi ya Sputnik V kwa madai inaongeza hatari ya kupata virusi vya ukimwi kwa wanaume. Na katika michezo na burudani, katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, Manchester United imeweza kumchabanga vilivyo Atalanta, timu kutoka huko nchini Italy. Manchester United ilianza kwa kufungwa kipindi cha kwanza goli 2-0. Kipindi cha pili iliweza kurudisha goli zake zote mbili kupitia kwa Marcus Rashford na nyingine kwa Harry Maguire, huku Cristiano Ronaldo mwamba aliyekipiga katika vilabu vikubwa Juventus, Real Madrid na kurudi tena Manchester United, Cristiano Ronaldo akipiga goli katika dakika 82 na kuwalaza Waitaliano wao kwa goli 3-2. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine.